Zanzibar. Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Khalid Salum amewataka wafanyakazi kuongeza kasi ya uwajibikaji katika sehemu zao za kazi ili uchumi wa nchi uzidi kuimarika. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa maonyesho ya biashara ya Maydays katika kiwanja cha kufurahishia watoto Kariakoo, amesema uchumi wa nchi unategemea uwezo mzuri wa uwajibikaji kwa wafanyakazi na kuacha tabia ya kubweteka. Mtumwa Saidi na taarifa zaidi.
Dr. Khalid amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inakusudia kukuza uwekezaji katika sekta mbalimbali ili kupunguza tatizo la ajira kwa wananchi wa Zanzibar. Aidha, amesema kuwa kumekuwa na ongezeko la kasi ya ukusanyaji wa mapato siku hadi siku, jambo linalosaidia kukua kwa uchumi wa nchi.
Kuimarika kwa uzalishaji, kuimarika kwa utoaji wa huduma, ndiyo pato la taifa linakuwa, mapato ya serikali nayo yanakuwa. So tunapokusanya fedha kutokana na makusanyo ya mapato yanayotokana na vyanzo vyetu vya ndani, lakini pia hayo yanasababishwa na ukuaji wa uchumi. Na niseme katika mwaka huu pia tumepata mafanikio makubwa sana ya ukusanyaji wa mapato katika nchi yetu. Mwaka jana na juzi tulikuwa tukikusanya wastani wa shilingi bilioni 23, 25 kwa mwezi. Lakini sasa tunakusanya wastani wa bilioni 50 kwa mwezi. Na ndio maana tumeona kwamba ndani ya mawizara yetu, ndani ya taasisi zetu, tumeweza kutoa fedha kuhudumia shughuli za serikali za maidara na mawizara kwa wastani wa karibu 100%.
Waziri wa Kazi, Uwezeshaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto, Mheshimiwa Modrin Castico amewataka wafanyakazi kujiwekea mkakati mbadala ili kuweza kuwasaidia wakati wa kustaafu kazi.
Tujiandae na mbinu na nyanja mbalimbali ambazo tunapata tujifunze makazini, tuzihamishie sehemu zetu za majumbani na kazini.
Katibu Mkuu wa Chama cha Wafanyakazi Hamis Mwinyi amesema kumekuwa na ushiriki mdogo wa taasisi za serikali katika kushiriki siku ya wafanyakazi na kuasisitiza kujiunga na vyama vya wafanyakazi.
Badala ya kufanya maonyesho ya magari na road shows ambazo tulikuwa tunafanya, basi tubadilishe tufanye maonyesho ya mabanda. Na tunazishukuru taasisi zote ambazo kwa muda mrefu zinashiriki.
Nikiripoti Mtumwa Saidi wa ZBC.